Salum, natokea Kionda, mtaa wa Azimio. Mie maji siku moja ghafla nimeamka, nimefanya usafi, nimekuja kushangaa nyoka ana vichwa viwili. Sasa nikashangaa huyu nyoka mwenye vichwa viwili ametokea wapi na hapa mbona pasafi? Tumefafagia. Basi nikamwambia binti yangu nenda kalete ndani maji. Alivyoenda kuleta maji tukamwagia yule nyoka akakauka pale pale. Wakashangaa. Hivyo nyinyi kakauka kweli au kazimia huyu? Tukasema kashakauka huyu. Tukamchukua tukamsogeza sogeza na vijiti pale kakauka. Tukamwambia lete basi moto kabisa tumteketeze. Tukamchoma moto. Basi nikakaa siku hiyo asubuhi nikaamka nikasema leo ninajisikia kumwaga maji. Nikamwaga maji nyumba nzima. Nikachukua jembe langu naenda shambani. Saa 7 kuna mjukuu wangu anarudi saa 7 shuleni. Sasa natoka shamba nikamwandalie chakula ili ale. Nazunguka nyuma namkuta kinyonga amekufa. Huyo kinyonga kichwani ana nyeupe, mkiani ana nyeupe, kwenye mguu wa kulia ana nyeupe na wa kushoto ana nyeupe. Amekufa nzi wanamzonga. Basi mimi pale siku hiyo nikasema haya maji niyomwaga kumbe katika nyumba yangu kulikuwa na kinyonga kama huyu. Alishatupiwa tena mwingine kinyonga. Basi mimi nikaachana naye nikaendelea kumpa mjukuu wangu chakula. Yule kinyonga kaendelea manzi ngongo, nikasema huyu kashakufa. Basi nikakaa nikamwacha siku sikumfukia. Kesho yake sasa nikasema ngoja nikamwangalia yule kinyonga nimuone yupo wamemchukua wenyewe. Basi kwenda pale na mshangaa yule kinyonga alikuwa anatoa nzi, na mshangaa ananyanyua kichwa eti ananyanyua. Nikasema we ina maana wamekuja kukutibu wewe usiku. Nikasema sasa nakuchimbia shimo na kumwagia maji na kuzika kabisa.
Hongera sana mwanangu.
Amina.
Hiyo ni miujiza. Yaani kazi yake huyu mama ni kushangaa. He. He. Hongera sana. Nenda endelea kuangamiza.
Amen.
Nyoka alimwagiwa maji, akakauka. Baadaye akajisikia tu moyoni, ngoja leo nimwage maji nyumba nzima, akafa kinyonga. Watakufa wote wanaofuatilia maisha yako.